Jaza ujazwe, jaza ujazwe, jaza ujazwe. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao wakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiwe na kitu, hata kila alichonacho atanyang'anywa. Mwenye kitu atazidishiwa tele. Mwambie jirani yako, jaza ujazwe. Kipimo unachopima ndicho atakupimia. Saidia usaidiwe. Kule Bukoba tuna mawe mawili, wakiwa unasaga, wanawake wakisaga mtama wana mawe mawili, kuna jiwe lile kubwa na lile dogo, wanasaga mtama. Sasa wakisaga inatoka sauti, watu wameiwekea maneno, akuwa omua, akuwa omua. Yaani anayekupa unafanya nini? Unampatia, na Mungu anakupatia. Kuna hadithi, siku moja jua alikutoka saa 1, jua alikutoka saa 3, jua alikutoka saa 4 asubuhi, jua alikutoka. Ni giza tu, watu wakaanza kulalamika, wakapiga magoti, wakaanza kusali. Saa 6 jua alikutoka, saa 8 jua alikutoka, saa 10 watu ikawa ni shida. Sasa unajua kuna vitu ambavyo tunavichukulia poa kwa sababu vipo. Fadhili zake ni za mara kwa mara. Mwambie jirani yako, fadhili za Mungu ni za mara kwa mara. Kwa vile ni za mara kwa mara, tunachukulia poa. Ni za mara kwa mara, tunachukulia poa. Jua lipo, mvua itanyesha, ni za mara kwa mara, kwa hiyo tunazichukulia poa. Akikupa na wewe unampatia. Tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 6. Anayepanda haba atavuna haba, anayepanda vingi atavuna vingi. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako ni kama unapanda, unapotoa zaka unapanda, unapotoa shukrani unapanda, unapotoa malimbuko unapanda. Mwambie jirani yako, jaza ujazwe. Mwambie tena, jaza ujazwe.